Bwana, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Kama ni mara ya kwanza unatembelea, bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele. Hapa kwenye laini tuko na mjumbe kutoka katika klabu ya soka ya Simba ambaye anasimamia mambo ya usajili. Katika masuala ya usajili, yeye yumo katika hiyo kamati. Nataka tu tukapate tathmini zake, kwa sababu tunapata tetesi kwamba Simba wako kule nchini Kongo, wanahitaji kwenda kukamilisha dili la Elie Mpanzu. Kwa hivyo hapa ataenda kutufafanulia hili swali limekaaje. Ase mjumbe, habari za asubuhi bwana.
Habari za asubuhi ni salama hapo Tanzania. Habari za majukumu.
Mungu analeta heri wana, sijui huko mliko. Tunasikia kwamba mko nchini Kongo sasa hivi.
Kuwepo Kongo ni mambo tu madogo, tunajaribu kuyaweka sawa kuelekea Simba Day na mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo hakuna shida yote sisi kuwepo Kongo, na tumekuja huku, kuna baadhi ya mambo tunaendelea kuyaweka sawa, na baada ya hapo tutarejea nchini Tanzania na kuelekea kuendelea na program zingine.
Inasemekana za chini chini kwamba mmekwenda Kongo kwa ajili ya kukamilisha dili la Elie Mpanzu ambaye mwanzo mlipeleka ofa na ofa ikakataliwa. Wao wakataka muongeze tena. Ili swali limekaaje bwana mjumbe?
Swala la Simba kumhitaji mchezaji ambaye huyo ambaye unayemzungumzia hapo Mpanzu. Simba ni klabu kubwa barani Afrika, na kama Simba itahitaji kumpata mchezaji yoyote yule, basi kwa ukubwa wa klabu ya Simba hilo halitaweza kushindikana kuweza kupata sajili ama saini ya mchezaji huyo. Na hizo tetesi zinazozungumzwa huko mtandaoni kuhusiana na sisi kuhusishwa kumhitaji mchezaji huyo ambaye wewe umemsema, kama uongozi wa Simba tupo katika nia ya dhati kumhitaji huyo mchezaji Mpanzu, basi sisi tunakiri kwa maana kwamba hatutaweza kushindwa dili hilo, na kama hatumhitaji basi kila kitu kitaenda kuwa sawa. Kwa hiyo kama tutakuwa tunamhitaji huyo Mpanzu, basi mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania wakae kwa kusubiri na kutulia. Hakika vipo vyanzo vyetu vya habari na mitandao yetu ya kijamii, klabu ya Simba tutaenda kutoa taarifa huko. Nimefuatilia mijadala mingi huko mtandaoni kusema kwamba Simba wanahusishwa na mchezaji huyo Mpanzu. Kama kweli sisi Simba tunamhitaji mchezaji, basi kila kitu kitaenda kuwa sawa. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba Mpanzu tutamhitaji kuwepo katika kikosi chetu cha Simba, basi kama ni kweli wasubiri, na kama ni uongo watakuja kuona. Lakini sisi uongozi wa Simba tuko hapa nchini Kongo, lakini sio tu kwa sababu ya hilo jambo. Tumekuja kuweka sawa kwa baadhi ya mambo, na baada ya kukamilisha mambo hayo tutarejea nchini Tanzania na kufanya mambo mengine kuelekea siku ya Simba Day.
Bwana, kuna sajili nyingi mlizofanya za wachezaji ambao umri wao bado wa katikati na wengine ni umri mdogo kabisa kwa ajili ya kwenda kuipambania klabu ya Simba. Unahisi kuna haja tena ya kuongeza Mpanzu kama watu wanavyosema, ama kuna haja ya kuangalia mchezaji mwingine, kwa sababu mmekuwa kimya muda mrefu hamkuweza kusajili mchezaji mwingine?
Siku zote usajili unasimamiwa na kamati ya usajili, na kamati hiyo itaenda kufanya usajili kulingana na matakwa ya mwalimu, kwa maana kwamba kocha mkuu. Kocha mkuu yeye ataandika ripoti, na aliandika ripoti ya kuhitaji wachezaji ambao yeye anaowahitaji kwenye kikosi hiko cha Simba. Kwa hiyo ripoti yake ndiyo itakuwa sehemu sahihi ya sisi kuwa na uongozi au mwongozo wa kwenda kuwasajili kulingana na ripoti ya mwalimu, aina ya wachezaji anaowahitaji. Lakini ukizungumza kwa umri wa wachezaji ambao Simba tumeweza kuwasajili msimu huu, yote hiyo yanaingia kwenye project ya Simba. Msimu huu tumeamua kutengeneza kikosi na bodi ya wakurugenzi pamoja na mwekezaji imeamua kwa dhati kwenda kuwasajili wachezaji wenye umri mdogo. Hakika ni wachezaji ambao watakaa muda mrefu kwenye kikosi hiko cha Simba, na kukuwepo kwa muda mrefu kwa wachezaji hao inaenda kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi, kwa sababu kila mchezaji atakuwa anamjua mchezaji mwenzie, hali ya kuwa wamekaa muda mrefu kwenye kikosi hiko cha Simba. Na ukitazama kwa kila eneo Simba tumeweza kufanya maboresho. Ukienda kwa upande wa kulia, upande wa kushoto, fullback, ukienda kwa upande wa wingback ya kushoto na kulia, kote huko pia tumefanya maboresho kulingana na ripoti ya mwalimu au kocha na kulingana na project ambayo sisi Simba tumeona bora twende na project hiyo. Kwa hiyo kama litatokea la kutokea usajili kwa hivi sasa, kuwasajili wachezaji ama ni mchezaji, basi tusubiri Simba Day, na hapo itakuwa ni mwisho wa kwenda kuwatangaza kwa wachezaji ambao tunaoenda kuwatumia ndani ya msimu wa 24-25.
Msimu jana katika Simba Day tuliona surprise ya Hussein Abel ambaye golikipa aliyotokea timu ya Tanzania Prison na mpaka sasa hivi bado yuko Simba. Msimu huu tunaweza tukategemea kupata surprise nyingine.
Sisi Simba ndio watu ambao ni mabingwa wa kutoa supplies katika sherehe yetu ya Simba Day. Kwa hiyo hiko ambacho ulichokisema wewe hapo kuelekea siku ya Simba Day, surprise haikosi, na kitu ambacho wanatakiwa wafahamu mashabiki wa klabu ya Simba waendelee kwenda kununua tiketi kwa sehemu ambazo zilizowezwa kutajwa na uongozi wa Simba, na wakishakamilisha zoezi la kununua tiketi zote, basi kila kitu kitaenda kwa sawa, kwa sababu wakae kwa kutulia, na siku ya Simba Day zitaenda kutokea supplies. Na naposema supplies haimaanishi surprise moja, inamaanisha kwamba surprise kuanzia surprise mbili mpaka surprise tatu. Kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo yataenda kupatikana ama kwenda kutangazwa siku ya Simba Day. Kuna mambo makubwa ambayo tunayafanya kwa hivi sasa, na hivi ambavyo ninapozungumza na wewe tumeshakamilisha kila kitu kulingana na hizo surprise. Kwa hiyo wasubiri na wakae kwa kutulia, surprise zinaenda kufanyika siku ya Simba Day. Majukumu baadhi ya mambo tunaendelea kuyaweka sawa, na baada ya hapo tutarejea nchini Tanzania na kuelekea kuendelea na program zingine.
Uliokuwa nayo mashabiki.
Inasemekana za chini chini kwamba mmekwenda Kongo kwa ajili ya kukamilisha dili la Elie Mpanzu ambaye mwanzo mlipeleka ofa na ofa ikakataliwa. Wao wakataka muongeze tena. Ili swala limekaa kaaje bwana mjumbe?
Swala la Simba kumhitaji mchezaji ambaye huyo ambaye unayemzungumzia hapo Mpanzu. Simba ni klabu kubwa barani Afrika, na kama Simba itahitaji kumpata mchezaji yoyote yule, basi kwa ukubwa wa klabu ya Simba hilo halitaweza kushindikana kuweza kupata sajili ama saini ya mchezaji huyo. Na hizo tetesi zinazozungumzwa huko mtandaoni kuhusiana na sisi kuhusishwa kumhitaji mchezaji huyo ambaye wewe umemsema, kama uongozi wa Simba tupo katika nia ya dhati kumhitaji huyo mchezaji Mpanzu, basi sisi tunakiri kwa maana kwamba hatutaweza kushindwa dili hilo, na kama hatumhitaji basi kila kitu kitaenda kuwa sawa. Kwa hiyo kama tutakuwa tunamhitaji huyo Mpanzu, basi mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania wakae kwa kusubiri na kutulia. Hakika vipo vyanzo vyetu vya habari na mitandao yetu ya kijamii klabu ya Simba tutaenda kutoa taarifa huko. Nimefuatilia mijadala mingi huko mtandaoni kusema kwamba Simba wanahusishwa na mchezaji huyo Mpanzu. Kama kweli sisi Simba tunamhitaji mchezaji, basi kila kitu kitaenda kuwa sawa. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba Mpanzu tunamhitaji kuwepo katika kikosi chetu cha Simba, basi kama ni kweli wasubiri, na kama ni uongo watakuja kuona. Lakini sisi uongozi wa Simba tuko hapa nchini Kongo, lakini sio tu kwa sababu ya hilo jambo. Tumekuja kuweka sawa kwa baadhi ya mambo, na baada ya kukamilisha mambo hayo tutarejea nchini Tanzania na kufanya mambo mengine kuelekea siku ya Simba Day.
Bwana, kuna sajili nyingi mlizofanya za wachezaji ambao umri wao bado wa katikati na wengine ni umri mdogo kabisa kwa ajili ya kwenda kuipambania klabu ya Simba. Unahisi kuna haja tena ya kuongeza Mpanzu kama watu wanavyosema, ama kuna haja ya kuangalia mchezaji mwingine, kwa sababu mmekuwa kimya muda mrefu hamkuweza kusajili mchezaji mwingine?
Siku zote usajili unasimamiwa na kamati ya usajili, na kamati hiyo itaenda kufanya usajili kulingana na matakwa ya mwalimu, kwa maana kwamba kocha mkuu. Kocha mkuu yeye ataandika ripoti, na aliandika ripoti ya kuhitaji wachezaji ambao yeye anaowahitaji kwenye kikosi hiko cha Simba. Kwa hiyo ripoti yake ndiyo itakuwa sehemu sahihi ya sisi kuwa na uongozi au mwongozo wa kwenda kuwasajili kulingana na ripoti ya mwalimu, aina ya wachezaji anaowahitaji. Lakini ukizungumza kwa umri wa wachezaji ambao Simba tumeweza kuwasajili msimu huu, yote hiyo yanaingia kwenye project ya Simba. Msimu huu tumeamua kutengeneza kikosi na bodi ya wakurugenzi pamoja na mwekezaji imeamua kwa dhati kwenda kuwasajili wachezaji wenye umri mdogo. Hakika ni wachezaji ambao watakaa muda mrefu kwenye kikosi hiko cha Simba, na kukuwepo kwa muda mrefu kwa wachezaji hao inaenda kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi, kwa sababu kila mchezaji atakuwa anamjua mchezaji mwenzie, hali ya kuwa wamekaa muda mrefu kwenye kikosi hiko cha Simba. Na ukitazama kwa kila eneo Simba tumeweza kufanya maboresho. Ukienda kwa upande wa kulia, upande wa kushoto, fullback, ukienda kwa upande wa wingback ya kushoto na kulia, kote huko pia tumefanya maboresho kulingana na ripoti ya mwalimu au kocha na kulingana na project ambayo sisi Simba tumeona bora twende na project hiyo. Kwa hiyo kama litatokea la kutokea usajili kwa hivi sasa, kuwasajili wachezaji ama ni mchezaji, basi tusubiri Simba Day, na hapo itakuwa ni mwisho wa kwenda kuwatangaza kwa wachezaji ambao tunaoenda kuwatumia ndani ya msimu wa 24-25.
Msimu jana katika Simba Day tuliona surprise ya Hussein Abel ambaye golikipa aliyotokea timu ya Tanzania Prison na mpaka sasa hivi bado yuko Simba. Msimu huu tunaweza tukategemea kupata surprise nyingine.
Sisi Simba ndio watu ambao ni mabingwa wa kutoa supplies katika sherehe yetu ya Simba Day. Kwa hiyo hiko ambacho ulichokisema wewe hapo kuelekea siku ya Simba Day, surprise haikosi, na kitu ambacho wanatakiwa wafahamu mashabiki wa klabu ya Simba waendelee kwenda kununua tiketi kwa sehemu ambazo zilizowezwa kutajwa na uongozi wa Simba, na wakisha nchini Tanzania na kuelekea kuendelea na program zingine.
Inasemekana za chini chini kwamba mmekwenda Kongo kwa ajili ya kukamilisha dili la Elie Mpanzu ambaye mwanzo mlipeleka ofa na ofa ikakataliwa. Wao wakataka muongeze tena. Ili swala limekaa kaaje bwana mjumbe?
Swala la Simba kumhitaji mchezaji ambaye huyo ambaye unayemzungumzia hapo Mpanzu, Simba ni klabu kubwa barani Afrika, na kama Simba itahitaji kumpata mchezaji yoyote yule, basi kwa ukubwa wa klabu ya Simba hilo halitaweza kushindikana kuweza kupata sajili ama saini ya mchezaji huyo. Na hizo tetesi zinazozungumzwa huko mtandaoni kuhusiana na sisi kuhusishwa kumhitaji mchezaji huyo ambaye wewe umemsema, kama uongozi wa Simba tupo katika nia ya dhati kumhitaji huyo mchezaji Mpanzu, basi sisi tunakiri kwa maana kwamba hatutaweza kushindwa dili hilo, na kama hatumhitaji basi kila kitu kitaenda kuwa sawa. Kwa hiyo kama tutakuwa tunamhitaji huyo Mpanzu, basi mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania wakae kwa kusubiri na kutulia. Hakika vipo vyanzo vyetu vya habari na mitandao yetu ya kijamii, klabu ya Simba tutaenda kutoa taarifa huko. Nimefuatilia mijadala mingi huko mtandaoni kusema kwamba Simba wanahusishwa na mchezaji huyo Mpanzu. Kama kweli sisi Simba tunamhitaji mchezaji, basi kila kitu kitaenda kwa sawa. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba Mpanzu tutamhitaji kuwepo katika kikosi chetu cha Simba, basi kama ni kweli wasubiri, na kama ni uongo watakuja kuona. Lakini sisi uongozi wa Simba tuko hapa nchini Kongo, lakini sio tu kwa sababu ya hilo jambo. Tumekuja kuweka sawa kwa baadhi ya mambo, na baada ya kukamilisha mambo hayo tutarejea nchini Tanzania na kufanya mambo mengine kuelekea siku ya Simba Day.
Bwana, kuna sajili nyingi mlizofanya za wachezaji ambao umri wao bado wa katikati na wengine ni umri mdogo kabisa kwa ajili ya kwenda kuipambania klabu ya Simba. Unahisi kuna haja tena ya kuongeza Mpanzu kama watu wanavyosema, ama kuna haja ya kuangalia mchezaji mwingine, kwa sababu mmekuwa kimya muda mrefu hamkuweza kusajili mchezaji mwingine?
Siku zote usajili unasimamiwa na kamati ya usajili, na kamati hiyo itaenda kufanya usajili kulingana na matakwa ya mwalimu, kwa maana kwamba kocha mkuu. Kocha mkuu yeye ataandika ripoti, na aliandika ripoti ya kuhitaji wachezaji ambao yeye anaowahitaji kwenye kikosi hiko cha Simba. Kwa hiyo ripoti yake ndiyo itakuwa sehemu sahihi ya sisi kuwa na uongozi au mwongozo wa kwenda kuwasajili kulingana na ripoti ya mwalimu, aina ya wachezaji anaowahitaji. Lakini ukizungumza kwa umri wa wachezaji ambao Simba tumeweza kuwasajili msimu huu, yote hiyo yanaingia kwenye project ya Simba. Msimu huu tumeamua kutengeneza kikosi na bodi ya wakurugenzi pamoja na mwekezaji imeamua kwa dhati kwenda kuwasajili wachezaji wenye umri mdogo. Hakika ni wachezaji ambao watakaa muda mrefu kwenye kikosi hiko cha Simba, na kukuwepo kwa muda mrefu kwa wachezaji hao inaenda kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi, kwa sababu kila mchezaji atakuwa anamjua mchezaji mwenzie, hali ya kuwa wamekaa muda mrefu kwenye kikosi hiko cha Simba. Na ukitazama kwa kila eneo Simba tumeweza kufanya maboresho. Ukienda kwa upande wa kulia, upande wa kushoto fullback, ukienda kwa upande wa wingback ya kushoto na kulia, kote huko pia tumefanya maboresho kulingana na ripoti ya mwalimu au kocha na kulingana na project ambayo sisi Simba tumeona bora twende na project hiyo. Kwa hiyo kama litatokea la kutokea usajili kwa hivi sasa, kuwasajili wachezaji ama ni mchezaji, basi tusubiri Simba Day, na hapo itakuwa ni mwisho wa kwenda kuwatangaza kwa wachezaji ambao tunaoenda kuwatumia ndani ya msimu wa 24-25.
Msimu jana katika Simba Day tuliona surprise ya Hussein Abel ambaye golikipa aliyotokea timu ya Tanzania Prison na mpaka sasa hivi bado yuko Simba. Msimu huu tunaweza tukategemea kupata surprise nyingine.
Sisi Simba ndio watu ambao ni mabingwa wa kutoa supplies katika sherehe yetu ya Simba Day. Kwa hiyo hiko ambacho ulichokisema wewe hapo kuelekea siku ya Simba Day, surprise haikosi, na kitu ambacho wanatakiwa wafahamu mashabiki wa klabu ya Simba waendelee kwenda kununua tiketi kwa sehemu ambazo zilizowezwa kutajwa na uongozi wa Simba, na wakishakamilisha zoezi la kununua tiketi zote, basi kila kitu kitaenda kwa sawa, kwa sababu wakae kwa kutulia, na siku ya Simba Day zitaenda kutokea surprise. Na naposema surprise haimaanishi surprise moja, inamaanisha kwamba surprise kuanzia surprise mbili mpaka surprise tatu. Kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo yataenda kupatikana ama kwenda kutangazwa siku ya Simba Day. Kuna mambo makubwa ambayo tunayafanya kwa hivi sasa, na hivi ambavyo ninapozungumza na wewe tumeshakamilisha kila kitu kulingana na hizo surprise. Kwa hiyo wasubiri na wakae kwa kutulia, surprise zinaenda kufanyika siku ya Simba Day. Majukumu ulikuwa nayo mashabiki wa klabu ya Simba ni kwenda kununua tiketi kwa wingi ili kwenda kuijaza Benjamin William Mkapa, hali ya kuwa surprise zinakuja na zipo nyingi kweli kweli. Hakika kwa surprise hizo